Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Anna Mkapa na wanafamilia wote, Mheshimiwa viongozi wote mliopo kwenye jukwaa kuu na viongozi wote mliohudhuria katika maziko haya, ndugu wananchi mliohudhuria katika kuomboleza kifo ya Mheshimiwa kiongozi wetu, mzee wetu na ndugu yetu, Mheshimiwa marehemu Benjamin William Mkapa. Nimesimama hapa kutoa salamu zangu na kwa niaba ya wananchi wa Zanzibar na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, salamu za msiba mkubwa waliotupata Tanzania kufuatia kifo cha mpendwa wetu Rais mstaafu wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Leo tunapokusanyika hapa kumuaga kwa madhumuni ya kumshindikiza safari yake ya mwisho, safari muhimu katika maisha ya kila mwanadamu, kwa majonzi makubwa wananchi wa Zanzibar wanaungana ndugu zao wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wananchi wa mkoa wa Mtwara na hasa wilaya hii ya Masasi. Takriban siku 6 zilizopita tulikuwa na majonzi makubwa, lakini hatukusikitika, maana ndio uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ni jukumu letu kumwombea mzee wetu kwamba Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake na amjalie amweke pale pema, na sisi tulio hai Mwenyezi Mungu atupe hatima njema ya maisha yetu hapa duniani, tukitimiza wajibu wetu katika ujenzi wa taifa letu kama vile alivyofanya mzee wetu, kiongozi wetu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Nimetakiwa nitoe salamu zangu na za wananchi wa Zanzibar. Nataka nimalizie kwa kusema kwamba Mheshimiwa hayati Mzee Benjamin William Mkapa aliyahifadhi na kuyatunza mapinduzi ya Zanzibar kwa vitendo. Alihifadhi na kuutunza muungano wa Tanzania kwa vitendo. Tunamheshimu kwa ari yake hiyo na uzalendo wake huo aliokuwa nao. Tutaendelea kumuenzi maisha, kumkumbuka katika maisha yetu na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu wakati wote. Mheshimiwa Rais, nataka kwa dhati kabisa upokee salamu za ndugu zako wa Zanzibar kwa sababu ya hayo niliyoeleza. Ndugu zangu waombolezaji wenzangu, nakushukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana nyote.